Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Hongera kupendeza.
Asante.
Kwa faida tu ya mtazamaji anayekutazama, jina lako?
Witness Mbise ndo jina langu. Yeah.
Witness Mbise. Witness Mbise, hebu tuambie, umefika katika tukio kubwa kabisa la uzinduzi wa mwimbaji Sayuni Mbise. Wewe kama wewe kwanza umejiandaje?
Nimejiandaa vizuri kwa sababu ninajua kufika ni zaidi ya kutoa chochote pengine. Cha kwanza ni utu, ile ya kwanza kufika. Unajua tumetoka mbali tumefika hapa. Lakini pia sio Sayuni Mbise sio mtu wa kawaida kwangu, ni mdogo wangu. Kwa hivyo ukisikia Sayuni Mbise basi ukoo mmoja na ni dada mmoja ambaye basi tunampenda sana.
Okay.
Naitwa Sayuni Mbise, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka.
Hongera sana. Tumeona tukio limefana, watu ni wengi wamekusanyika mahali hapa, na ikiwa wewe ndio mlengwa wa tukio hili, waelezee watazamaji wanakutazama, wanatamani kujua leo tuna tukio gani ambalo limefanya unapendeza namna hii.
Nashukuru Mungu, siku ya leo ni tarehe 25 mwezi wa 8, ambao ni siku rasmi ya uzinduzi wa albamu yangu iendayo kwa jina la Salama.
Salama.
Yeah.
Piga kelele.
Oyo.
Okay, leo ni uzinduzi wa mtumishi wa Mungu Sayuni Mbise. Ni kitu gani watu watarajie kupitia tamasha hili la uzinduzi wa albamu ya nyimbo zako?
Cha kwanza atarajie kukutana na Bwana akawahudumie sawa na vile alivyokusudia, lakini pia watapata flashi zenye video nzuri sana kutoka kwa Elishadai One Media.
Najua unaimba, mwimbaji mkubwa, umejiandaa kuserebuka ndani.
Nafasi ikitokea nitafanya.
Utafanya hivyo.
Yeah.
Okay, Sayuni Mbise kama nilivyosema ni ndugu yako na ni rafiki yako wa damdam. Ni kipi ambacho hatukifahamu kuhusu Sayuni Mbise?
Sayuni Mbise ni mdada ambaye amekuwa kwanza ni mtulivu, lakini pia ni mdada mwenye adabu. Tukisema mwenye adabu unanielewa ninasema nini? Hujawahi kumsikia kwenye makundi, hujawahi kumsikia kwenye vitu vya ajabu. Anampenda Mungu. Ndio tofauti kwa ambao naifuta kwa Sayuni na mtu mwingine. Natofautisha hapo. Mdada mmoja anampenda sana Mungu. Kwa hiyo ndio maana Mungu anamuinua kwa kiwango kikubwa. Anafanya vizuri, nyimbo zake zinabariki. Hata ukisikia nyimbo yake unaweza kulia kwa sababu anamtafuta Mungu sana. Kwa hiyo ninamjua kwa namna hiyo. Asante sana Elishadai, Mungu abariki pia.
Witness Mbise.
Kazi yako ni njema.
Ametisha sana. Hongera kupendeza, nenda kanisani. Mlango umeonyeshwa. Bwana, mambo ni mazuri. Tunaye hapa mtumishi wa Mungu amependeza kweli kweli. Bwana, siku ya leo ni ya kung'aa na umeng'aa kweli kweli. Hongera.
Nashukuru sana, asante.
Okay, majina yako na utuambie wewe unahusikaje katika tukio hili.
Naitwa Patrick Sendeu. Mimi katika tukio hili ni mme wa mwimbaji, lakini pia anahusika kwa asilimia kubwa kumsapoti, namsapoti kimawazo, namsapoti kiuchumi. Ndio.
Wow. Bwana, huyu ndio mume wa mwimbaji Sayuni Mbise. Ni mara chache sana kuona wanaume wanawasupport sana, wanawasupport wake zao. Hii ni mara chache sana. Toka nimekuja hapa nimeona nahangaika, nazunguka huku na huku, naenda hivi na hivi. Hongera sana.
Asante sana, asante.
Wewe unawashauri nini wanaume ambao wana wake zao lakini hawawasupport? Unaweza ukawa na neno gani kwao?
Mimi nachoshauri kwa kweli, kwa sababu hii huduma ni huduma ya kimungu, mimi nawashauri kwamba wawe wanaunga mkono wake zao, washike mkono, kwa sababu hii huduma bwana, akienda yeye kama yeye hawezi. Lakini kama mme ukimsapoti wanajisikia vizuri na kazi inaenda vizuri sana.
Huyu ndio mume na ndio meneja wa Sayuni Mbise. Baba, tumalizie na neno moja. Ni kitu gani ambacho hautakipenda Sayuni akifanya katika huduma yake? Au mkeo akifanya?
Akifanya kwenye huduma yake,
Ambacho hutakipenda kabisa ukiona.
ambacho sitakipenda katika huduma yake, mimi napenda aendelee kumheshimu Mungu, yani asiende tofauti na mapenzi ya Mungu. Akienda tofauti sitakipenda, hata Mungu mwenyewe hatakipenda.
Wow, bwana, hii imeenda. Kama mnavyoona, watu ni wengi wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya hili tukio la Sayuni Mbise.